Kwanza kwa wewe binafsi pamoja na kamati yako ambao kwa namna moja au nyingine katika manispaa yetu ya Kigoma Ujiji. Hongera sana. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tuko kwa ajili ya kumbukizi ya ukombozi wa mwanamama. Katika historia inatuonyesha chimbuko la historia ya mwanamke ilitokana na kudai haki kwa wanawake wa kiwanda cha nguo mwaka 1857 mjini Marekani, New York. Wanawake wale wakati wanadai haki zao walinyanyaswa sana. Takriban wanawake 127 walichomwa moto na wamiliki wa kiwanda hicho. Kwa historia hiyo na kwa uasisi huo ndio ikatokea mapinduzi ya wanawake kudai haki zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu, badilisha fikra katika kufikia malengo endelevu ya kiuchumi kwa mwanamke, ni dhahiri tosha kwamba inavunja ubaguzi, inavunja unyanyasaji kwa mwanamke. Kauli mbiu ya mwaka huu inadhihirisha na kutoa uhalisia wa hali tulionayo kama Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wenyeviti wa kamati, kwa niaba ya wenyeviti wa halmashauri, tunatoa pongezi zetu za dhati kwa wanawake wote ambao kwa namna moja au nyingine wameendelea kuwa shupavu katika nafasi na nyanja mbalimbali walizopewa na Mheshimiwa Rais. Mgeni rasmi na waheshimiwa waalikwa, ni dhahiri kwamba kauli mbiu ya mwaka huu kwa kwetu Tanzania kama nchi moja ya nchi iliyosaini mkataba wa mataifa ambao leo tunaadhimisha maadhimisho haya, tayari tumeshaweza kufika lengo kubwa, ukizingatia tunapinga au tunapambana na ubaguzi wa mwanamke. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ukweli usiopingika, jamii ya wanawake wa Tanzania imeendelea kuwa juu na juu zaidi katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kisiasa na maendeleo kwa ujumla. Katika siasa tunao wanamama ambao leo wanaonyesha umahiri wao, leo wanaonyesha ushupavu wao, na hasa tunao wakina mama ambao Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kuwapa nafasi mbalimbali wanamama, na hasa katika baraza lake la mawaziri. Mama yetu Ndalichako na wengine wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wakina mama wanaweza. Historia yangu mwenyekiti na mgeni rasmi, katika serikali zilizopita aliyeteuliwa kwenye sekta ya afya na aliyeteuliwa kwenye sekta ya elimu halikuwa afikishi waziri miaka mitatu. Leo wanafikisha zaidi ya miaka mitatu. Maana yake wakina mama wanaweza. Hongereni wakina mama. Mheshimiwa mgeni rasmi, si hilo tu, hata kwenye nyanja ya kimahakama Rais bado pia ameonyesha wakina mama wanaweza kwa kuwapa nafasi mbalimbali. Lakini si hivyo tu, hata mkoani kwetu Kigoma hakimu mfawidhi ni mwanamama, na sote tunajua utendaji na uwajibikaji wake katika mkoa wetu. Hongera mwanamama. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisimalize hotuba na nisongeze.